Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Anyway, mnataka niongelee kuhusu WCB kidogo. Kwanza, sijawahi kupata any benefit about WCB house. Sijawahi. Je, hiyo nyumba haijawahi kuwa mali yangu. Haijawahi. Ilikuwa ni nyumba ya mzazi mwenzangu. Sawa? Nyumba ambayo ni ya mzazi mwenzangu. Kwa hiyo kama angempa mtoto wangu, labda ingekuwa ya mtoto wangu. Haikuwa mtoto wangu hakuwahi kupewa. Kwa sababu by then tunajenga hiyo nyumba tulikuwa tuko pamoja. Napenda sana umbea, ndio shida yenu. So hiyo nyumba sijawahi kuwa na umiliki nayo. Sawa, eh? Wala kuifuatilia wala kuijaji. Na nitawapa somo baada ya hichi kitu. Nitawapa somo kubwa sana. If you're a married woman, unaishi na mwanamume mnashare chochote. Na huwezi kufanya taratibu Maria. Unagonga gonga. Umenielewa? Nilikuwa sina chochote wakati hiyo nyumba inajengwa. Sikukompensate chochote kwa kweli, kwa sababu nilikuwa bado msichana mdogo. Nimemzaa mtoto wangu nilikuwa na miaka 21 kwenda 22. Kwa hiyo nilikuwa sina pesa. Nilikuwa ndo simu imeanguka. Nilikuwa ndo ninajitafuta. Sasa nyumba ya WCB haijawahi kunipa benefit yoyote. Nitakuja kutengeneza nini hiyo, a very nice video nitaiweka kwenye YouTube au kwenye nini. Haijawahi kunipa chochote. Ni nyumba tu ya mzazi mwenzangu ambaye tulijenga pamoja. Tulinunua kile kiwanja nakumbuka mwaka 2001. Kilikuwa milioni 90. Tukaja kulipa nao madalali sijui nini walituuzia sijui is it Masai nini? I don't remember. Ilikuwa 100 million. Tukajenga ile nyumba. Expected ingeweza kuwa nyumba yetu ya kuishi. Kwa sababu niliishi na huyo mtu almost like 2 years. And then no, tulishindwana. Nikazaa mtoto, nikawa single parent. Nyumba ilikuwa ishafika slab kwenda juu huko. So nyumba ilikamilika, lakini nilikuwa nimeshachana na huyo mtu. Na kwa sababu nilikuwa nimeshachana naye sijaolewa ndoa ya kanisani. Lakini nimeishi, serikali inakwambia miezi 6 unatambulika kama mke. Si ndio? Kwa hiyo ikawa sio yangu na nilikuwa sina nguvu ya kwenda kudai mahakamani haki zile za kuishi na mume zaidi ya miezi 6, na mwanamume zaidi ya miezi 6, nilikuwa sina hiyo nguvu. Nilikuwa sina, nilisema tu Mungu, I'm going back home, nita rejuvenate. Mimi wazazi wangu, mimi nimekulia Lugalo area E, watoto wa jeshini barracks wananijua. Kwa hiyo Lugalo pale, ukipita Lugalo kuna area E ambayo inaangaliana na shule ya Makongo Secondary opposite. Kwa hiyo ndo nilipozaliwa na kukulia hapo. Baba zangu akahamia Kawe. Kwa hiyo nikawa naishi Kawe baada ya baba kustaafu jeshi. Nilipokuwa nakaa Kawe na nilipokuwa nimeshindwa mahusiano, I go back to my parent. Kwa sababu Waswahili wanakuambia mwenda kwao sio mtumwa. Nirudi kwetu Kawe nikiwa with a baby, a 6 months baby called Hailey. Ndio binti yangu mnamuona. Leo she's 14 years old. So nikaenda Kawe nikaanza kujitafuta kimaisha. Na nyumba ilikuwa pale Mbezi pale pale mnapopoona WCB. Sikuwahi kwenda kuifuatilia, sijawahi kwenda mahakamani, sijawahi kwenda kudai. Sijawahi. Hata siku naondoka hapo tuna separate, nilichukua microwave, nilipigwa teke nusu niangukie. Microwave. So sijai kuiongea kitu all of my life. Leo nawaambia kwa sababu mmetaka na niliwaambia mchana nitaongea. Nikaiacha, lakini ile microwave ilikuja kulipuka kwenye ile nyumba kama bomu. Kama bomu. I said what? Microwave kama bomu imelipukaje? Kuna Mungu. Sawa. And then baba mtoto alipata matatizo akawa ameenda jela kwa ajili ya own issues zake. Nimeachana naye when he was 6 months. 6 months. Is it? 2010. 2016 ndo alipata matatizo. People being insulting me a lot. Ulimwacha akiwa jela, akiwa no, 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 nilikuwa nimeshaachana naye 6 years. Yaani nimemzaa Hailey 2010 August. Yeye ameingia jela 2016. How does it relate with me? Mimi nilikuwa niko huko natafuta maisha, sina mia. Niko huko Kapuku nahangaika na biashara hii, biashara hii, biashara hii. Niko huko nauza samaki 2016 pale pale Kairuki. Siko naye. Alikuwa na maisha yake, yuko na watu wengine. Yeah. So alivyokuwa huko akaniambia, unajua ile nyumba ipo pale tu imekaa, sikuwahi kuifuatilia tena.
Yaani nilirudi kwetu. Unakuwa sio mtumwa. So baadaye hiyo nyumba ikatakiwa ipangishwe. Kwa sababu yeye alisema na shida kidogo nini na vya hapa na pale. Ndio akatokea Diamond akaipangisha. Unamtrust nani akachukue kodi hiyo? Nenda basi mama akachukue kodi. Ndio nikatumwa nikaenda. Lakini kitendo nimemaliza kupokea kitendo, young brother yuko hapo pembeni. So sijai nachukia sana. Yaani mtu amenichukiza sana leo mchana kuniambia mimi nimejenga nyumba kwa nini ya WCB. Yaani anikome. Anikome. The struggle was super. Umeelewa? Kwa hiyo kaa yuko hapo, pesa ipatikane tu ya kawaida, sio nyingi. Jifika hata milioni 100. Haijafika. Imefika tu some money. Naambiwa lete. Lete kivipi? Lete kivipi? Nipeni basi hata hela ya ada. Mtoto wangu mbona mjanipa siku zote na nahangaika mwenyewe. Nikaambiwa chukua 5 million. Yaani hiyo ni ada ya mwaka mmoja. Na hela nimeshika mimi, lakini niliambiwa lete. Nilikuwa nimetoka kuolewa na kuweka almost 1 year. I said no. Chukueni mwende huko bwana mimi. Yaani sasa mimi nimeshaolewa, nisitaki mimi haya mambo ya mimi kuonekana nina shida. Nikakabidhi hela nikabwaga. Umeelewa? Baada ya hapo sijai kuchukua mkataba mwingine wowote, waliendelea wow. Si unanielewa? Wow, walipata shilingi ngapi? Waliendeleaje? Sijui. Sababu mimi sijai kuonyesha interest kwenye hiyo nyumba. That's why I'm living in my own mansion. I enjoy our own bungalow. You know? You give a shit. You go, you find money, you rejuvenate, you live life thereafter. Nikaja nikabomolewa ba. Sawa. Acheni umbea. Ba, taiongea siku nyingine. Lakini ndio hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo ownership ya kule, nenda fanya chochote, rere unajenga, baadaye unakuja kutolewa kama mbwa. Nilikuwa sivitaki. Nilikuwa naambiwa mbona ufanyi, mbona ufanyi, chukua kitu hela ya mtoto ipatikane, kwa sababu nilikuwa sipewi hizo si child support until today. What he does, ana chip in sometimes, analipa, saa nyingine alipi hata ada. Nimeshazoea. Anatokea watokei. Yaani atokea wasitokee, yani. Mzeia, atokea usitokee. Who cares? Sijui umenielewa. So sijawahi kuwa na ownership nayo, japo nilikuwa najua ni ya mzazi mwenzangu. Please respect me. Respect me. Please, sijawahi kupata hiyo hela. Nilikuwa nasafiri kipindi kile kuenda kupumzika, naambiwa natumia hiyo hela, natumia hiyo rent. Ipi? Nikwambiaje, katika hiyo hela yote nilipewa 5 milioni once. Sio nilipewa, nilizuia ili nilipe ada ya mwanangu pale Elite. Waulizeni watu ada ni shilingi ngapi? Kwa hiyo nilibahatisha ada ya mwaka mmoja kwa basi kwa kung'ang'ania, kwa sababu ilipita mkononi mwangu kuna deki. Simi sina. Baada ya hapo natakiwa toke kwa pre-bargaining ya Magufuli. People they understand this. So the house iliondoka kwa njia hiyo, ambapo pia haikuwahi, mimi sikuwahi kuonyesha chochote kinaonyesha ownership ya mwanangu. So msiniongelee kuhusu hiyo nyumba, mnanikera sana mimi. Mimi sijawahi kupata hela kwenye hiyo nyumba. Tafadhalini sana. Ya Rest Park nitakuja kuambia sio mlinichamba wanawake. Hizo post nikiingia na comment na comment watu mnanichamba mnafurahia. Eti mnajua kwamba LWCB na Rest Park ilikuwa ndo inanipa hela, kwa hiyo nimekuja kupokonywa. Nyo, subutu. Yeye mwenyewe ana shida ya hela, atakupa hela? Kwani mliambiwa ana utajiri huo? Haya, mmejua leo eh? I've kept this secret for so long. Only my family wanajua. Mmenifuatilia sana leo ndio maana nimefungua. Nimefunguka. Haya, sikilizeni. Haya.
Eh? Mnikome. Zungumzeni mnachotaka kuongea sasa. WCB, WCB. Yule dada akaniambia leo mchana eti ulijenga nyumba kwa kipi? Kwa kipi? Unajua kwanza ilivyokuwa inatolewa macho na ndugu zake hiyo nyumba. Eh. Ndio nishaongea hapo kwenye nyumba. Ah, nimewapiga safi. Lakini hashtag ni msema kweli wa taifa. Nishasema toka mchana. Hashtag ni msema kweli wa taifa. Sema ni focus na wametaka kujua vya previous. Somo, acheni kung'ang'ania vinyumba vya watu, kajengeni nyie. Muda unaozidi kwenda mahakamani ni muda unaenda kujenga, ni muda una move on, ni muda unafanya mambo makubwa zaidi kuliko kung'ang'ania ugomvi ugomvi tu. Mahakama inaisha leo, mahakama inaisha leo eh? Niambieni mahakama ya ardhi inayoisha leo. Na rafiki yangu yuko pale anagombana miaka 7 na mtu wake, eti wanalala opposite huku na huku. 7 good years. Eh. Eh? Ah, comment nyingi ndio maana nazimaga. Ah, mimi ni washauri nini? Mnaishi na mwanaume bila ndoa, umependa. Hilo neno mahakamani sio zoezi jepesi, waelekeze, waelekeze. Yaani msema ukweli wa taifa, jamani, mimi nataka kwenda kulala.